Mungu hajawahi kushindwa na chochote na wala hatakaa ashindwe na chochote, na haitatokeaga ashindwe na chochote. Ni namna ya wewe tu jinsi unahitaji uweje mbele za Mungu wako na kiwango chako cha imani na kuamua kuziacha njia zako mbaya zilizokuwa sirini ndani ya siri yako ya ndani kabisa, ili uweze kumwona Mungu kwa wakati na kujiongezea miaka mingi na heri hapa duniani na mbinguni. Haleluya! Ongeze tena Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo ni jambo la msingi na ni jambo la baraka na heri kabisa kubwa mbele za Mungu kuamua wewe mwenyewe ndio una maamuzi sahihi kabisa na thabiti ndani ya moyo wako. Umejipangaje na Bwana Yesu na umeamua kuanzaje na Bwana Yesu ndani ya mwaka huu kwa viwango vile vya juu kabisa kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Kwa hiyo ni vyema sana ukajikagua alfajiri ya leo na Jumapili hii ya kwanza kabisa ya mwaka, ujikague mwenyewe. Usikubali tena kuwa miongoni mwa watu ambao tayari wana alama za kusindikiza wenzao. Jitahidi na uamue kwamba hautaki kuendelea kuwa katika hali ambayo uko nayo. Umuamini na upigane vita vitakatifu ili kutoka katika hatua ambazo ulikuwa nazo mwaka jana kuingia level nyingine. Haleluya. Muongeze tena Bwana makofi ya nguvu. Kadiri miaka inavyosogea ndio siku zako za kuishi zinazidi kuhesabika na siku zako za mafanikio pia zinazidi kuhesabika. Haleluya. Kwa hiyo jitambue ni nyakati gani upo na nini unachohitaji. Najaribu kuangalia yale ambayo unahitaji Mungu ayafanye katika maisha yako. Mwenye maamuzi sahihi ndio atapata wakati sahihi na jawabu sahihi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenye maamuzi sahihi atauona usahihi wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu atuongoze sana. Mgeukia neighbor mwambie mwenye maamuzi sahihi ndio atauona wakati sahihi kwa jina la Yesu aliye hai. Ongeze tena Bwana makofi. Sio muda wa kupoteza. Hapo ulipo tayari kuna wengine idadi ya miaka imeshaongezeka, kuna wengine iliongezeka toka mwezi wa 6, 7, 8, 9. Sasa ni muda wa kujitafakari. Kuna mambo umeyakumbatia hayajakupa faida yoyote, na kama utatambua kuna jambo kama hilo, fanya maamuzi, jichovye kwenye damu ya Yesu, tafakari ukuu wa Bwana. Mwaka umeanza, amua kutoka katika viwango vya level ya chini uelekee katika viwango vya level kubwa ya Bwana wetu YESU KRISTO aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema tena amina, ufanikiwe. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Ni mwaka mtakatifu, ni mwaka ambao utakufanya maamuzi yako yatakufanya uruke viwango gani. Haleluya. Maamuzi yako yatakufanya ukae katika nafasi gani. Mungu hatalazimisha kukuweka katika nafasi ambayo unahitaji, ila maamuzi uliyokuwa nayo yatakuweka katika nafasi ambayo Mungu anayehitaji. Haleluya. Ongeza tena Yesu makofi. Kwa hiyo Jumapili hii ni Jumapili takatifu sana. Kuabudu kwako siku ya leo kutakuweka level ambayo unahitaji kwenda. Leo kwa sababu ni Jumapili ya kwanza ya Januari, Jumapili ya kwanza ya mwaka, Jumapili ya kwanza ya kutafuta uso wa Mungu, Jumapili ya kwanza kabisa ya Wekea nafasi teule mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna inatakiwa utafakari ukuu wa Bwana na ufanye maamuzi yako sahihi. Mwaka jana ambao tumekuwa nao, ni wapi ambapo haujakuwa sahihi katika swala la kiimani? Kwa sababu imani ndio chanzo cha yote. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Imani yako uliiweka wapi? Imani yako ilizingatia misingi gani? Na ndio uweze kuwa na maamuzi sahihi, uweze kuona utukufu wa Mungu. Geukia neighbor, mwambie usianze vibaya. Mwambie usisubutu kuanza vibaya. Haleluya. Bwana Yesu atuongoze sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa wewe mwenyewe ujisimamie, usiangalie mtu wa pembeni yako wala jirani uliokuwa naye. Angalia wewe kama wewe. Uangalie wewe kama wewe. Geukia neighbor, mwambie angalia wewe kama wewe. Mwambie simama wewe kama wewe. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ongeza tena Yesu makofi. Ya, usisubutu kuangalia pembeni yako. Kila mtu na moyo wake, kila mtu na malengo yake. Unaweza ukaangalia malengo ya mtu yakakufikisha kule anakotaka aende yeye, sio wewe. Haleluya. Lakini ukawa na malengo yako yakakusimamisha jinsi unavyotaka wewe mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Hebu sema, e Bwana Yesu, sema siku yangu ya pekee ya kukujua zaidi kwa jina lako YESU KRISTO. Nakataa vita yoyote ambayo ninaitangulia ndani ya huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Napinga kila roho yoyote iliyojipanga kusimama juu yangu ili kunifelisha huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Ee Yesu, ninaomba unisaidie kwa viwango vyako utakavyo, si nitakavyo mimi. Natambua wajua jinsi ninavyotaka kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba unisaidie kiwango cha imani hii niweze kufikia viwango ninavyohitaji mbele zako kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Hallelujah. Ni kipindi ambacho kinatakiwa uwe na wakati sahihi sana, uwe na muda sahihi sana. Wengi wanakosea katika lango linaloanza. Wengi wanarudi nyuma katika lango linaloanza. Wengi wanashikiliwa katika lango la kwanza. Bwana Yesu atuongoze sana. Sasa leo jichunguze ndani yako, ni wapi unahitaji kusimamia. Kuna nyakati zako unafanya mzaa sana kutafuta uso wa Mungu, na ndio nyakati zile zinakufanya ulemewe na mambo mengi. Hakuna shetani ambaye anaweza kushindana na uwepo wa Mungu hata siku moja. Hakuna. Hakuna. Ila tabia zetu, mienendo yetu, mawazo yetu, chuki zetu, ubinafsi wetu, tamaa zetu, roho za kwa nini ndio zinazotusababisha tusione ile neema na utukufu wa Mungu kwa wakati. Haleluya. Ongeza tena Bwana makofi. Kwa hiyo kuna wakati inatakiwa ujisimamie ili Mungu akusimamie. Haleluya. Kwa sababu kamwe haitakaa itokee, haitakaa itokee Mungu kukulazimisha maamuzi ambayo unahitaji wewe. Mwanadamu ndio ana maamuzi sahihi ya kuamua maisha yake yawe upande gani. Haleluya. Bwana Yesu atuongoze sana. Mwanadamu ndio ana maamuzi ya kweli Na maamuzi sahihi ya kuamua kabisa maisha yake yawe upande gani. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba siku ya leo uniongoze kwa ukuu kabisa kuelekea katika nafasi ile ambayo unaniteulia kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Sura ya 3. Utanisomea kitabu hichi cha Timotheo wa pili.
Nitasoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wake wa kwanza. Kwa jina la YESU KRISTO wa Nazareti. Kwa jina la YESU KRISTO wa Nazareti. Lakini ufahamu neno hili,
Maandiko yanasema lakini ufahamu neno hili ya kuwa
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Unaweza ukaona ni mwaka umebadilika, muda haurudi nyuma tena, ni muda unaelekea mbele, muda haukusubiri, muda haukusubiri. Maandiko yanaweka wazi kabisa, nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari sana.
Ni mwaka wa majibu kutoka kwa Yesu, ni mwaka wa neema kutoka kwa Yesu, ni mwaka wa faraja kutoka kwa Yesu, ni mwaka wa neema kutoka kwa Yesu, ni mwaka wa neema kutoka kwa Yesu, ni mwaka wa kukumbukwa kutoka kwa Yesu. Utafutwa machozi, maana Yesu yuko hapa. Huu ni mwaka wa Bwana, mwaka wa kukumbukwa, ni mwaka wa faraja, mwaka wa neema, ni mwaka wa kuvushwa,